Na saa hizi hivi nyinyi hadi saa hizi mambo ya kikao hadi saa hizi hamjafika bado, hamna hata mtu mmoja aliyofika. Tupo nje ya muda. Mnafanya masiara, hamtaki hili jambo liishe? Hebu fanyeni haraka bwana, twende na wakati. Kiongozi wetu mbona hafiki?
Yaani si wenyewe ndo tunamsubiri, alisema atakuja.
Anakuja, mmetoka kuwasiliana naye muda si mrefu, anasema upo Magu hapo.
Sasa muda unaenda,
Tunamsubiri anakuja.
Ah, jamani tuvuteni subira,
saa 11
Eh, tunamsubiri.
anakuja, anakuja.
Lakini muda unaenda jamani, inabidi ajitahidi sawa. Ngoja mpigie simu jamani.
Lazima atafika sasa hivi, alisema atawahi.
Tunamsubiri sasa hivi anafika.
Anakuja, anakuja.
Sasa hivi
Itakuwa labda
Hapa tulikuwa tunamsubiri.
Yaani kachelewa.
Jamani, mbona mnalalamika sana?
Muda
Nishafika, nishafika.
Chelewa sana kaka, muda umeenda
umeenda, umeenda sana.
Jamani, kiti changu kiko wapi?
tumekuja kutokea saa 11 hapa tunakusubiri wewe, ndio unaochelewesha
Tumekusubiri sana.
Ndio nishafika, ndio nishafika.
kikao.
Yaani
Ah.
Tumekusubiri sana kwa kweli.
umechelewa kweli kaka.
Haya, hamjambo lakini au
Ah,
Hatujambo.
tulisalimiana?
ah, bado.
Wewe mbona usalimii kwanza?
Unavyoona tulisalimiana, tumefika sasa hivi tu.
Haya, hamjambo eh?
Ah, safi.
Hatujambo.
Sasa jamani, kikao cha leo itabidi kiende kwa spidi ya high juu. Kama mjasoma nitawaelekeza, maana high juu yani kwa uharaka zaidi. Kwanza kitu kikubwa kwanza hapa ni kwenye mzunguko wa hela. Leo nataka niangalie ambao hawajamaliza zile hela na wengine ambao hawajatoa kabisa, ndio tumalize kikao hapa. Maana kikubwa ni pesa, hakuna mtu aloitiwa chakula hapa. Haya jamani, wale wa kumalizia pesa wako wapi?
Okay. Mbona wanaodaiwa ni
Nadaiwa buku mimi hapa.
Buku yako.
Ah, mimi hapa ndio 2000 yangu ishamaliza deni.
Jamani, mbona Sauda Simoni yuko wapi? Hawajafika.
Hajaja leo. Takuwa kapumzika.
Haya, wengine ambao hawajatoa sasa.
kwani mimi nadaiwa shilingi ngapi?
Katika alokuwa anadaiwa 49,000 kashamalizia buku, ndo hii hapa na mtiki. Na huyu mama nani naye anadaiwa 2,000 naye kamalizia na tiki. Kwa hiyo sasa naendelea kwa wale ambao hawajatoa kabisa. Naanza na mama Jili. Hela umekuja nayo?
Yaani kaka.
Sitaki ulalamike, hela umekuja nayo. Tutaonana habari.
Yaani jinsi nilivyokuwa nimetegemea mambo yameenda ndivyo sivyo. Hali ngumu kakaangu, sina hela. Yaani sina hela kabisa, nisiwe muongo, hali ngumu. Hapa nimetulia, sina hela kabisa kakaangu.
Hali ngumu.
Sina hela. Nilikuwa nimeahidi kweli, lakini sasa hali imekuwa ngumu, mambo yangu yamekwama, biashara zangu hamna.
Imekuwa ngumu, umenawili hivyo kweli. Hela mchango unaiona haina maana.
Ana masiara huyu,
Kweli kakaangu, kweli sina hela jamani, sio masiala, sina hela, hali ngumu, biashara zangu zimekwama kakaangu.
Huyu mtoto ana masiala. Unakosa hata mwanaume kumuomba hela kweli?
ana masiara
Sijui
Mwanaume hauna?
kabisa.
hata nijielezaje. Toto unavyoniona hapa, yaani baba mie, mama mie, yaani hiyo hela nimekosa kakaangu, sina.
Haya, na wewe dada Somoe, mchango wako tafadhali.
Kwa kweli mimi nimekosa nilipotemegea.
Hivyo watu wakafanya mambo yao, wewe unasema baadaye, baadaye kitu gani?
Wewe niamini mimi, niamini baadaye nakuletea.
Ndio wale wale. Tunakuja mwingine Jackson Kalungu yeye. Alafu jamaa mbona kama kajikausha sana? Wewe umekuja kwenye kikao au una mambo yako mengine?
Hamna, naendelea kuwaza hapa maana maisha yamenipiga.
Maisha si tunahitaji mchango bwana. Kukupiga hiyo sio sababu.
Hamna. Unaona hata kwenye kikao kwenyewe nimekuja tu kutoa lawama hapa.
Umekuja kutoa lawama eh.
Sure, nimekuja kutoa lawama kakaangu. Sina hela.
Umebakwa au?
Hamna, nimeona tu nihudhurie ili msije mkanitenga wana ndugu. Hivyo. Kwa hiyo sina hela, kiufupi sina hela. Sijajua mtaamua nini, lakini hali ni ngumu. Hali ni ngumu kiukweli. Sielewi. Sielewi yani. Hali ni ngumu.
Mtoto ana masiara kweli hawa.
Sasa sisi tunakusaidiaje?
Mbona sisi tumetoa?
Sisi
Kwa sababu
Sisi
tumetoa lakini.
unajua hapa tu mbona wenzenu wametoa?
tumetoa hela. Nyinyi kwa nini mnasema hali ngumu, hali ngumu? Kwani sisi tumepata wapi hizo hela? Mbona tumetoa?
Watu hatufanani jamani, lakini.
Hatufanani, lakini angalia na mwili wako. Mwili hauongopi huo. Au mpaka tupigane sachi jamani.
Hamna, wengine tu.
Hebu simama juu, nitakupiga sachi.
Hamna, sasa tutakuwa
Anyway, tuachane na hayo. Tunakuacha. Tunakuja kwa bwana mdogo mwingine hapa, nani? Jafari Shehoza. Na wewe mchango wako vipi?
Ah, kutokana na mazingira sasa hivi si unaelewa mambo sasa hivi yamesimama kule kazini, si unaelewa mwenyewe ndio hivyo, pale nilipokuwa nafanya kazi ndio hivyo, bosi kanizingua.
Endelea.
Ila kutokana na kuendeleza hiki kikao, mimi nitaanza kutoa advance. Hiyo nyingine nitamalizia hata wiki ijayo.
Hichi kikao cha mwisho.
Kikao cha mwisho hichi haihitaji hata advance, hiyo advance yako baki nayo.
Ndo hivyo yaani kutokana na mazingira yangu yalivyokuwa nani sasa hivi mambo kidogo yamesimama.
Wewe hela utaleta lini?
Ila nakuahidi Jumamosi nakuja na hiyo hela.
Yaani Jumamosi ndo siku ya sherehe unakuja na hela. Sasa sisi tutaipokeaje? Mimi ndo kamati unajua. Hii kamati ngumu hii. Sasa hiyo nikaonekana mtu mbaya, mwisho wa siku naonekana nimeuhujumu hela huyu.
Ndo hivyo yani kama vipi yani hata kama unayo wewe unaweza ukanijazia alafu mimi nikakuletea.
Hapana jamani. Kikao ndo kama hivi kishafikia tamati, lakini shangazi, umeona kila kitu kilichoendelea hapa. Kuna wengine asilimia kubwa hakuna alotoa hela. Kwa hiyo isifike siku ya shughuli mtu akaja akaanza kulalamika, tutaonana wabaya yani kiufupi. Kwa hiyo yani kama unakuja na mchango wako, wewe mwenyewe yani sitaki ubaya na mtu.
Sasa una maana gani kaka kusema hivyo?
Ndio maana nimeitisha hichi kikao tumalize mzozo. Shughuli ni kesho kutwa, kila mtu atajiandaa na mje mkiwa mmependeza kwanza. Sio mtu anakuja hapa kwa sababu kutakuwa na wageni tofauti tofauti. Sio, mnanielewa jamani?
Tunakuelewa.
Jamani tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana.
Hata kama mjatoa michango tumeelewana.
Tumeelewana.
Basi sawa, mimi kikao ndo nakifunga hivi. Kila mtu aendelee na mambo yake. Kila mtu atakula kwake. Jamani, nilikuwepo.
Jamani, kiongozi ukashaondoka. Jambo letu kama mnavyojua ni pesa. Kwa nini wengine mnarudisha nyuma, inakuwaje? Maana wengine hamjatoa michango mpaka leo. Inakuwaje sasa? Ina maana mnisikie au?
Tunakusikia shangazi, tunakusikia kabisa. Sema hali ngumu, tuombe tu Mungu. Mambo yakienda sawa tutachangia tu.
Shughuli kesho kutwa. Hamna jirani tunaomtegemea zidi ya sisi wenyewe tu.
Tunaelewa kabisa. Nakuelewa shangazi.
Msione sisi tumejipinda mkajua tunazo. Hatuna pesa. Hali ni ngumu kwa kila mtu. Sasa nyie kila mtu anaulizwa mimi sina, mimi sina, mimi sina. Tutafika kweli?
Tuvumiliane tu shangazi.
Wewe huko unachezea simu kabisa kunijibu nijibu.
Tulikuwa najaribu tu kusema kwamba tutafika, lakini sasa kutokana na ugumu wa maisha ulioko tutaenda nao hivyo hivyo.
Sasa jamani, kuna watu wengine wanatafuta ndugu. Sisi tupo wengi. Lakini tukiweka kikao hiki mara kesho mimi sina hela, mara huyu mara hana. Sasa tutafika kweli mambo haya? Kuna mwingine analilia ndugu, kuna mwingine kazaliwa mtu peke yake. Lakini sisi tupo kibao. Hatuna umoja.
Hamna, hali duni tu.
Sio hivyo, hatutofika hapo.
Kiukweli shangazi, tunapambana kweli, tunatamani kweli tuwe kama nyinyi, tuweze kutoa michango kwa wakati.
Ndio.
Hakuna mtu anayependa aibu, ila ni Mungu naweza akasema bado hajaruhusu, lakini akiruhusu tutafanya. Ila kwa sasa hivi niseme tunaweza tukajitutumua tu tukajikuta tunapasuka, yaani uwezo hatuna.
Basi jitahidini.
Kwa hivyo uwezo wetu umeishia hapa kwa sasa.
Shangazi, ila ndo hivyo yani wewe mwenyewe ndo unaona mazingira jinsi yalivyo. Wewe mwenyewe si unaona sasa hivi hata kule gengeni kwangu kulivyo doda.
Mazingira nayaona, ila ibidi ujitahidi.
Kijali wewe ikifika hiyo siku tutatoa. Jitahidi.
Jamani, umoja ndo nguvu. Tushikamaneni tuweze kumaliza hili jambo letu. Jitahidini kuleta hiyo pesa.
Naona hapo watu washamuelewa shangazi, hakuna la kufanya tena zaidi ya hilo. Tujitahidi jamani.
Jamani, kikubwa tumuombe Mungu.
Jamani, kama tulivyoelewana, tukijaliwa tutakutana kwenye shughuli.
Haya jamani.
Safari njema.
Jamani, chakula mchana hao au nakula tu?
Ah, tushanawa.
Haya, lete chakula huko. Yaani leo tunataka watu wale mpaka yani chakula yani mpaka
Niwapea.
Lete. Jamani, subirieni huko chakula kinakuja eh. Lete chakula huko.